Na mtazamaji, chuo kikuu cha Pan Africa Christian University PAC kinazindua taasisi ya elimu na mafunzo ya kiufundi ukipenda TVET ili kutoa kozi za stashahada na vyeti vyote kwa kuzingatia umahiri. Taasisi hiyo iliyopewa jina la PAC Institute of Technology and Social Studies ipo ndani ya chuo kikuu cha PAC eneo bunge la Roysambu, kaunti ya Nairobi. Naibu chansela wa chuo kikuu cha PAC Profesa Margaret Jepkirui Muthwii anasema taasisi ya kiufundi ya PAC ukipenda TVET itazinduliwa rasmi Ijumaa ya Septemba 15 na chansela wa chuo hicho ambaye ni Askofu Kalisto Odede. Na mtazamaji, nilifanya mazungumzo na naibu chansela huyo na kukuandalia ripoti ifuatayo.
Miezi michache baada ya kupokea cheti rasmi cha usajili kwa mujibu wa sheria ya vyuo vya kiufundi TVET Act mwaka 2013 kifungu cha 20 awamu ya kwanza mnamo Mei 12 mwaka huu 2023, chuo cha kiufundi cha Chuo Kikuu cha Pan African Christian University PAC, taasisi ya teknolojia na mafunzo ya jamii ya PAC, PAC Institute of Technology and Social Studies, kinatarajiwa kuzinduliwa rasmi. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha PAC Profesa Margaret Jepkirui Muthwii anasema kila kitu kiko tayari kwa uzinduzi huo ifikapo Ijumaa ya Septemba 15 mwaka huu, hafla ambayo itaongozwa naye Chansela Askofu Kalisto Odede.
One of the milestones or the things we are launching this year is the PAC Institute of Technology and Social Studies. We are so excited about this because it is taken us long to prepare to have our diploma programs accredited by a reputable organization. And this time it is TVET, the TVET Authority, who have been on our campus for the last more than a year, ensuring that the courses we are launching are accredited. So we are excited that we will be launching the Technical Institute this coming Friday, the 15th of September. It will be launched and officiated by our Chancellor and friends from TVET.
Kikiwa na makao yake ndani ya Chuo Kikuu cha PAC katika eneo bunge la Roysambu, Nairobi, taasisi ya kiufundi ya PAC itatoa kozi zote za stashahada na vyeti kufuatia ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaotafuta kusomea kozi za kiufundi katika chuo kikuu hicho, kulingana na naibu chansela.
This is an opportunity for anybody who wants to be so grounded on practical skills, because that's what TVET is, it's practical skills. And with the CBC, competency-based curriculums that the country has rolled itself into, we are not waiting for the children who are in primary to arrive at university. We actually want to say the world we live in now is demanding practical skills in the courses that we take.
Tayari uongozi wa chuo kikuu cha PAC umeweka msingi wa kuanza mihadhara au kipenda masomo ya kiufundi katika taasisi hiyo baada ya kujenga na kununua miundombinu ambayo inahitajika kama vile madarasa ya kufanikisha mihadhara, maabara ya tarakilishi, maktaba na vyumba vya malazi. Naibu makamu mkuu wa chuo kikuu cha PAC ambaye pia ni naibu chansela mteule wa Profesa Dionysius Kiambi anasema uzinduzi wa taasisi ya teknolojia na maarifa ya kijamii ya PAC unafuatia maagizo na matakwa ya tume ya elimu ya vyuo vikuu nchini CUE kwamba kozi zote za stashahada na vyeti zitolewe katika vyuo vya kati.
Regulator of higher education in Kenya, that is the Commission for University Education, has guided that the accreditation of certificate and diploma programs has to be done through TVET, the TVET infrastructure. And that's why we established this institute for us to comply with the regulatory directives. It doesn't mean that our programs are very different from those that are offered through the TVETA program. They are more or less the same. It's just that the TVETA programs have got the advantage of practical application. They are more practical in nature. And I think that's what the market is demanding these days.
We have actually selected programs that we know when people take, they stand a very good chance of being absorbed in industry. They can be easily employable. Cybersecurity, digital journalism, computer science, banking and finance, broadcast journalism, business management, very popular with a lot of young people as they enter the market, public administration, marketing management, computer programming. We'll also have programs on counseling psychology. Already we have had a lot of students on that, and so it continues, but now under the Technical Institute.
And then corporate governance, criminal justice management, human resource management, network and system administration, animation and digital media technology.
Chuo Kikuu cha PAC kinamilikiwa na kanisa la Christ the Answer Ministries CITAM, naye askofu mkuu wa sasa wa kanisa hilo Kasisi Kalisto Odede ndiye chansela wa chuo kikuu hicho.